Pia taifa la Tanzania lina nyota yake. Ni taifa lenye madini ya ajabu. Lina precious stone na semi precious stone. Kwa maana kwamba taifa hili lina dhahabu ya kutosha. Taifa hili lina almasi ya kutosha. Hiyo ni precious stone. Halafu lina gemstones. Tanzania kuna ruby, Tanzania kuna tanzanite, Tanzania kuna aquamarine, Tanzania kuna green garnet, Tanzania kuna alexandrite, Tanzania kuna green opal, Tanzania kuna black color opal, kuna alexandrite, kuna aquamarine, kuna lodolite, kuna ruby, kuna emerald, kuna madini zaidi ya 100, 225 yako Tanzania. Nchi hii ya ajabu sana. Nchi hii ina maji mengi. Nchi hii ina ardhi nyingi. Nchi hii imebarikiwa sana. Hebu jaribu kuwaza. Ina mbuga za wanyama zaidi ya 16. Nchi hii ina mlima mrefu kuliko milima yote bara la Afrika. Nchi hii ina ziwa lenye kina kirefu kuliko maziwa yote Afrika, ziwa Tanganyika. Nchi hii ina ziwa kubwa kuliko maziwa yote Afrika. Nchi hii imebarikiwa sana, isipokuwa wachawi na wanga wameipindisha. Ndio maana leo unaona maisha magumu, pamoja na kwamba nchi imebarikiwa, lakini maisha magumu. Lakini lazima tuwatimue, tuwakimbize, tuwatimue. Na kuna nchi ya ahadi iko mbele yako, kuna mambo mema yanakuja. Hebu sema amen. Hebu sema amen.
Siku moja tuko kwenye mji mmoja unaitwa Busan kule South Korea. Busan kuna East Sea ambayo Wajapani pamoja na wa South Korea wanabishana. Wa South Korea wanataka itwe East Sea, Wajapani wanataka itwe Japan Sea, lakini Mkorea hakubali. Hakubali hata dakika moja. Ni kama sisi tunavyotuona. Hiyo bahari inaitwa bahari ya Hindi, ya Hindi. Ya Hindi iko Dar es Salaam. Itakuwaje ya Hindi? Indian Sea, India. Yaani hapo Oysterbay pale ni India. Unanielewa? Kwa hiyo Mkorea hakubali ile bahari inayotenga Korea ya Kusini pamoja na Japan. Mjapani kwa sababu alimtawala Mkorea akaita Japan Sea. Mkorea anasema hamna kitu kama hicho. Kwenye ramani za Kijapani imeandikwa Japan Sea. Kwenye ramani ya Kikorea imeandikwa East Sea. Hakubali. Kwa sababu anajua ina maana yake kwamba wewe bahari iko hapo, itwe ya Hindi. Ya India. Una akili kweli? Mpaka uanze kugundua, hivi kweli. Hivi kweli? Hivi kweli. Lazima uamke. Lakini kwa kawaida ya Afrika wanagundua thamani ya kitu kikiondoka. Na ndio maana ukiwa na mtu karibu, mnaongea sana, unamuona sana, unazungumza naye sana, unamjali sana, huyo ndio mtu atakuwa wa kwanza kukimbia. Kwa sababu kwa mjibu wake yeye anaona wewe ni cheap. Bei yako ni ya chini kwa sababu unapatikana sana. Ndio unamjali. Na ndio maana mtu unayemjali sana, unakuwa naye sana, unazungumza naye sana, umekula au hujala, mara akuzimie simu, mara hapatikani, mara haongei, hebu kata na wewe uone. Hata kama unaumia na wewe amua tu katika jina la Yesu Kristo nakata. Unampenda lakini unajifanya kana kwamba unaumia. Lakini principle ya economist, ukitaka bei ipande, create scarcity. Umenisikia? Ukitaka bei ipande, create scarcity. Scarcity una create vipi? Unapunguza supply ili demand iongezeke. The lower the supply, the higher the price. Unaacha kupatikana. Utasikia, mbona unanifanyia hivyo? Sasa itakuwaje? Unanifanyia hivyo, itakuwaje? Unanifanyia hivyo. Ume create scarcity. Sasa Waafrika wote hawana ule uwezo wa kuona kitu ndani ya mtu. Mimi hata kama mtu ni adui yangu, nina uwezo wa kuona kitu ndani. Namwangalia hivi, huyu simpendi, ila huyu ana kitu huyu. Yale makapi yako unaachana naye. Unamhukumu mtu na vitu vichache vidogo alivyo navyo, kwa sababu mabaya kila mtu anayo.
Sasa watu wa dunia hii wanaacha uzuri, wanatafuta kabaya kadogo, wanakachokonoa kale, alafu wanakanyanyua, alafu wanakapulizia kanakuwa kama baluni, alafu wanasema mwe huyu hapa. And this is the reason we don't prepare best scientists. We don't produce best scientists. Hatuzalishi wana mitindo wazuri kwa sababu ya ule wivu. The sky is too large for two butterflies to collide. Anga liko kubwa sana vipepeo wawili kugongana. Mungu ana kila kitu kwa ajili ya kila mtu. Narudia tena. Mungu ana kila kitu kwa ajili ya kila mtu. Hebu sema eh. Sasa ulipotoka mbinguni, mbinguni wanakujua wewe tajiri wa Msasani. Ndivyo mitaa yote ya mbinguni wanajua hivyo. Na mtu akienda mbinguni akiuliza jina lako hawakujui. Wanasema ni yule dada tajiri. Lakini wewe hapa duniani umesukumwa. Kuna watu kwa njia ya uchawi au kwa njia ya wivu au kwa njia ya kufitina wamekusukuma mpaka kwenye kona fulani. Umebanwa mpaka kwenye kona fulani, hapo umeishia form 2, hapo huna wazazi, hapo huna baba, baba hata hakutaki kukuona, kaka zako ndio hata usiseme, kazi ndio unasingiziwa mambo ya ajabu. Umebana kwenye kona mpaka upo unaona sasa nitakufa, hufi. Hayo ni Mungu ameyaruhusu tu. Ameyaruhusu, anataka kutengenezea tabia ya kuhurumia watu, ili atakapokuvusha hapo, ukiwaona watu kwenye hali hiyo usijivune kwamba mimi ndio naweza, na wewe una uwezo wa kuwasaidia. Mungu anaruhusu tu, anakutengenezea tabia itakayokufaa siku zijazo. Anajua kwa aina yako wewe akikubariki sana hutaendelea na Yesu. Kwa kule mbinguni wanakujua mtu wa namna fulani. Na
Nikwambie, wako watu hata ukiwa unawalipia bili ya umeme kila siku na kuwawekea bando la mwaka kwenye simu na kuwanunulia viatu aina wanayotaka na kuwanunulia perfume ya maganda yao kama wanavyotaka na kuwajengea nyumba na kuwanunulia gari kama wanavyotaka, watakuacha. Na si kosa lao, walikuwa hawako pamoja na wewe. Na wako watu ambao hutafanya chochote kwa ajili yao, hutawapa chakula, hutawapa chochote, lakini wale mlipotoka mbinguni mlikuwa mtaa mmoja. Yaani Mungu aliposema na mtuma fulani duniani ili akafanye hivi duniani, ila hawezi peke yake, na mtuma na wengine wa kuambatana naye. Akaangalia matumbo, mama mmoja hawezi kuzaa mapacha ya watu 800, 900 au 700, akaamua kuwaporomosha. Mwingine kaporomoshewa Mwanza, mwingine Ruvuma. Likaanza jambo la kuwaleta pamoja, wakaanza kuja bila wao kujua. Kila mtu anasikia ni saa ya ufufuo na uzima, anaanza kwenda.